Naam, karibu mtazamaji kwa awamu ya pili ya taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula ameamuru kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio ulio na idadi kubwa ya wabunge kwenye bunge la 13. Hatua hiyo inakomesha malumbano yaliyosheheni vikao vya awali vya bunge hilo ambapo pande zote mbili zilidai kuwa na idadi kubwa ya wabunge. Akitoa uamuzi huo, Wetangula alisema muungano wa Kenya Kwanza una wabunge 179 dhidi ya wabunge 157 wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Hata hivyo, chama cha Azimio la Umoja One Kenya kimeapa kuwasilisha kesi mahakamani kupinga uamuzi huo.
Four, in my considered opinion, it will be imprudent to treat the 14 members elected to the House under the UDM, Pamoja African Alliance, Maendeleo Chap Chap, and the Movement for Democracy and Growth, MDG, as part of a coalition that they have expressly distanced themselves from and their parties. I'm therefore persuaded that the 14 members and their parties are part of the Kenya Kwanza coalition. This, in my view, would be fair and in accordance with the previous rulings by my predecessors on related matters. Three, that with the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party stands at 157 members. This, by implication, indicates that the Kenya Kwanza Coalition is the majority party and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in this house. Previously, we were notified.